Unajenga juu ya msingi wa Yesu Kristo kama mwamba.
Okay, and so you build up with your holy faith.
Yeah. Unajijenga na imani iliyo takatifu ambayo tulionayo.
Okay, so you need to fill with Holy Spirit.
Yeah. Kwa hiyo unahitajika kujazwa na Roho Mtakatifu.
Every pray with the Holy Spirit.
Na kila maombi ya katika Roho Mtakatifu,
You don't pray in Holy Spirit.
mara nyingi hatuombi katika Roho Mtakatifu
You don't have power.
kwa sababu huna nguvu,
You don't have wisdom.
huna hekima,
You don't have authority.
huna mamlaka.
But you pray. You pray in Jesus' name of Jesus.
Lakini uombe katika jina la Yesu,
You fill with Holy Spirit.
unajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
This Holy Spirit
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu
give you power.
katika mamlaka,
Give you authority.
mamlaka,
Power is different.
nguvu,
And go
nguvu, mamlaka.
authority. Okay, then you can do something.
Ya. Kwa hiyo unaweza kufanya jambo fulani,
You can clean your house.
unaweza kusafisha nyumba yako,
You can take your evil spirit out of you.
unaweza kuondoa nguvu za giza, mapepo nje.
Okay, you can do all things
Unaweza kufanya mambo yote tu
through Christ
kwa kupitia jina la Yesu.
who strengthens you. Strength, give you power.
Yesu ndiye anayekutia nguvu wewe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
So you need to pray in the Spirit.
Kwa hiyo unahitajika kuomba katika Roho Mtakatifu.
Pray in the Spirit can change your life.
Kuomba katika Roho Mtakatifu unaweza kukubadilisha maisha yako.
Can change your family.
Unaweza kubadilisha familia yako.
Can change your business.
Unaweza kubadilisha biashara yako.
Amen. Can change your work.
Unaweza kubadilisha kazi yako.
Do you believe?
Unaamini?
Do you believe?
Unaamini?
Do you believe?
Unaamini?
Do you believe? Bwana asifiwe.
Amen.
Number 6.
Namba 6.
Okay. Okay. You need to devoting yourself for pray with watching for and thank you for.
Unahitaji kujitoa katika maombi na kujitoa katika maombi na katika kukesha na shukrani.
Okay. Open the Bible.
Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2 inasema kwamba dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani.
How he teaches us. We need to devoting to God for prayer.
Tunahitaji kujitoa katika maombi.
Then we need a watching for.
Tunahitaji kukesha.
Watching for.
Kukesha.
Watching for.
Kukesha.
Watching for nini?
Kukesha ni nini?
Watching for Satan. Satan.
Kukesha kwa ajili ya ibilisi au shetani.
Okay.
Yeah.
Then you need to receive for all God have answered your prayer. You thank you for God.
Kama unahitajika kumshukuru Mungu kwa ajili ya kupokea majibu yako, Mungu akujibu.
Devoting to God very difficult.
Kujitoa kwa ajili ya Mungu, kujitoa kwa Mungu ni ngumu sana.
Because devoting to God is you have to spend the morning for prayer, lunch for prayer, dinner for prayer.
Inahitaji kujitoa kwa ajili ya maombi kwa Mungu, inahitajika ujitoe asubuhi uombe, mchana uombe, jioni uombe.
Okay, you need a time for praying.
Unahitaji muda kwa ajili ya kuomba.
Okay. No, watu maombi komala.
Mbinguni. Amen. Kwa heri. Hapana, umeelewa? Hitaji kwa saa, ndio.
Amen.
Saa moja, saa nusu.
Amen.
Okay.
Amen.
Hamna maombi kwa maombi sema la watu kula. Sema Baba yetu mbinguni kula. Amen. Amen nini? Nasema nini? Jina la Yesu. Hamna sema jina la Yesu. Amen na nini? Amen. Kula. Ende haraka haraka. Ende no ita maombi. Maombi hitaji moyo. Moyo yuko wapi?
Hallelujah.
Imani yuko wapi?
Amina.
Upendo yuko wapi?
Hallelujah.
Tumaini yuko wapi? Maombi unaweza kulia sana, bado furahi sana. Okay, Mungu jibu kila kitu, kila kitu maombi.
Hallelujah.
Umeelewa?
Amen.
Hamna maombi lia, baadaye Mungu jibu na wewe lia pia hapana. Umeelewa?
Amen.
Furahi. Furahi kwa Mungu. Satan doesn't like your sinners. Satan like your sinners.
Shetani hapendi
Like your sinners.
hapendi yale maombi nani?
No. Satan nataka na wewe lia sana.
Ya.
Umeelewa? Saidia na mimi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Satan anataka na wewe lia kila siku lia. Na Mungu ananipa kwa furahi kila siku.
Amen. Amen. Amen.
Hitaji na yeye sema Mungu na mimi pokee. Pokee. Furahi pokee.
Amen.
Imani pokee.
Amina.
Tumaini pokee.
Amen.
Umeelewa? Kuponya pokee.
Amen.
Umeelewa?
Hallelujah.
And unaweza badilisha maisha yako.
Amina. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Okay.
Yeah.
Next one. 7. Saba.
Saba.
Faithful 7. This one kwanza. Number 7.
Saba.
Faithful in prayer.
Kuwa mwaminifu katika maombi.
Okay. Open Bible Romans 12, 12, verse 12.
Fungua Biblia Rumi sura ya 12 mstari wa 12. Inasema kwamba kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu.
He tells us we need a what kind of attitude? We need a joy.
Tunahitaji furaha.
Joy for what? For have hope.
Furaha kwa ajili ya tumaini.
Okay.
Yeah.
We need a patience.
Tunahitaji uvumilivu.
Patience for what?
Uvumilivu kwa nini?
Because good things on the way to come to you.
Uvumilivu kwa ajili ya mambo mazuri ambayo yatakuja kwako.
Good things coming.
Mambo mazuri yanakuja.
Good things coming.
Mambo mazuri yanakuja.
Okay. So you need a faithful.
Kwa hiyo unahitaji kuwa mwaminifu.
You're faithful.
Mwaminifu na uvumilivu kwa kusubiri.
You're patient. Waiting. The good things coming.
Mambo mazuri yanakuja kutoka kwa Mungu.
Good things coming.
Mambo mazuri yanakuja.
God will do for you.
Mungu atakufanyia wewe, atakutendea wewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Okay, continue. Number 9.
Namba 8.
Jesus said, Jesus is set example for prayer.
Jesus.
Set example for prayer, overnight prayer.
Yesu aliweka mfano juu ya maombi ya siku ya usiku mzima. Aliweka mfano, alikuwa kielelezo yeye kwa ajili ya maombi ya usiku mzima.
Luka sura ya 6 mstari wa 12 inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Haleluya. Yeah.
No recall.